Na ndio tumeona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mwenyewe, anasimulia, kisha huku alikuwa akicheka, anasema nilikuwa nikipita katika jibali Makka, nilikuwa naona mti unatembea, unakuja unakuja mpaka unafika mbele yangu, unaniambia assalamu alayka ya Rasulallah. Mti unaenda kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu Mtume akasema nikaona mambo ya maajabu. Kisha anasema nikaona alghamam tatbauni fi kulli makan, nikaona mawingu kila sehemu, yale mawingu yananifuata. Lakini anasema ya mwisho nikamwona mtu amesimama baina samai wal ardh, baina ya mbingu na ardhi, anamwambia anta rasulullah, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, si mwingine, alikuwa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Lakini Jibril kitu cha mwanzo alichokuja kumletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia iqra, soma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambiwa maneno kama yale akakimbia mpaka kwa mke wake Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha, akamwambia wa huwa yataharrak, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatetemeka, anamwambia zammiluni zammiluni, nifunikeni nifunikeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija akamliwaza akamwambia subiri nende nikazungumze pamoja na ammi yangu Ibn al-Am. Akaenda kwa bwana mmoja anaitwa Waraqa ibn Nawfal, akamwambia nilikuwa katika haro Hira nikamwona mtu mkubwa amejitokeza, kisha ananiambia mimi iqra. Waraqa ibn Nawfal akamwambia usijali, innahu namus alladhi jaa bihi Musa, huyo alokujia si jini wala shetani wala hujarukwa na akili, huyo ni Jibril, na wewe amekuja kukuletea wahai. Awwal marra Muhammad ibn Idrisa anasema kuhusu ilmu ambayo mtume ameipatia shida, anasema tasabbar ala murri aljafa bililm, kuwa na subra katika ukavu na uchungu wa kutafuta ilmu. Wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati. Angalieni hapa nyinyi mliokuweko sasa hivi, nyinyi ndio mnatafuta ilmu, na hapa yoyote atakayekuwa ataondoka katika dunia, ikiwa mimi au nyinyi, siku za usoni, madamu kafa akiwa darasani, umri mzima inaandikwa katika daftari lake kuwa huyu ni talibu ilm, yuko katika kutafuta ilmu. Tumsaleni Mtume Muhammad. Na inamtakia msamaha hata alhitan, hata wale samaki waliokuwa maziwani wanamtakia msamaha yule mtu ambaye alikuwa yuko katika ilmu. Ndo kikao hiki, na mtu hainuki katika kikao hiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona masahaba wa huwa yabtasim, na mtume anaonekana ana tabasamu nzuri. Sahaba akamuuliza Rasulullah, lima dhahk, kwa nini kicheko? Akaambia, mko msikitini mnafanya nini? Akasema tunasikiliza maneno ya Mungu na mtume wake. Akasema Allah ana malaika wake sayar, wanazunguka wanatafuta nyumba kwenye msikiti, watu wanaodarisishana mambo yake ya ilmu na mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wakikuta kikao hicho, malaika wale hafatuhumur rahma, wanawafunika kwa rehma. Hebu angalieni msikitini kulivyokuwa kuna utulivu hali ya juu. Naambia utulivu huu utaupata wapi? Kisha anasema wakishafunikwa kwa rehma, wale malaika watakaporudi wanaulizwa, aina kuntum, nyinyi mlikuwa wapi? Na Allah subhana anajua kwa hawa walikuwa wapi, lakini anataka jawabu kutoka kwa malaika. Anasema sisi tulikuwa katika majlisul ilm, katika kikao cha ilmu. Allah atawauliza wale malaika, wanataka nini hawa walokaa pale? Ni maskini? Anasema hapana, kila mmoja alikuwa na uwezo wake, mwingine anapata riziki yake, mwingine kadha wa kadha. Wanatafuta radhi zako, wanataka janna. Ya Rab, tunamwomba ya Rabbi tuingize katika pepo, tufufue peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anawauliza, je, hiyo pepo ameiona? Atasema hapana. Anawauliza tena, lau angeiona hiyo pepo ingekuwaje? Anasema muda wote angekuwa msikitini hawatoki. Na hapa tunawashuhudia wazee wetu, tuko nao toka saa 5 dhuhuri hawajaondoka bado mpaka alasiri tuko nao. Hii ni neema, na mimi nakupeni pongezi nyote mliokuwa katika sehemu kama hii. Allah zitakabal amali zetu.
Kisha anaulizwa, anasema basi mimi nimewapa na nishawaandikia kuwa hawa watakuwa katika kikao cha watu wa peponi. Kisha atawauliza nini wanaogopa? Anasema ya Rabbi, wanaogopa Jahannam, uwakinge na moto wa Jahannam. Atawauliza je, wameuona? Hal raauhum, wameuona? Wataambia ya Rabbi, hawajauona. Atauliza lau wangeuona, anasema basi muda wote wangekuwa katika msikiti, wasingekutoka. Lianna almasjid baitu kulli taqiyin, kwa sababu msikiti ndio nyumba ya kila mcha Mungu. Kisha Mola atawaambia shuhudia enyi malaika mlowakuta watu katika msikiti wa istiqama, anni qad ghafartu lahum, wote waliokuwa msikitini pale nimeshasamehe madhambi yao. Atayafike vipi? Allah tusamehe madhambi yetu. Mnafikiri fursa ndogo hii? Ndo bonus. Na lazima nikwambieni hii ni fursa. Nyinyi mliokuwa hapa, Allah ananadi anasema shuhudieni anni laqad ghafartu lahum, nimewasamehe. Malaika anasema ya Rabbi, kuna mmoja huyo yeye alikuwa amepita tu na mambo yake, hajakusudia darasa. Anaambiwa la yashqa jalisuhum, kikao kile cha msikiti kusikiza haya Qur'ani na hadithi, hawi muovu, isipokuwa muovu atakuwa mwema, naye nimemsamehe pia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Ndio sasa kusoma kuna tabu. Sasa hivi mmechoka, wengine mshakuwa watu wazima, mnaegemea kwa tabu, lakini mmekaa. Lakini anasema tasabbar ala murril jafa bil ilmi, kuwa na subra katika ukavu na uchungu wa kutafuta ilmu. Wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati, hakika mtu anafeli pale anapokimbia darasa msikitini akajifanya yuko kibiz, I'm busy, I'm busy, busy mpaka lini? Mara moja tulienda Yemen katika ziara Nabii Hud pamoja na mzee wangu rahmatullahi alaihi. Basi tukamkuta mmoja katika watu anafahamiana na mzee, anamwambia watu wametoka mashariki al-ardhi wa magharibiha, wamekuja hapa kushuhudia mashahid, huyu ni mtume. Ilikuwa katika mji wa Sanaa. Basi yule mtu akawa anamwambia mzee, mambo mengi, ana mashughul mashughul. Basi katika watu waliokuwa wamekwenda katika safari ile, mmoja akasikia yule bwana anazungumza, mzee mtu mzima wa makamo, akamwita yule ambaye anaosema yeye mashughul, miaka mingi sasa, takriban miaka 16 imepita. Akamwambia njoo mara moja tufike sehemu. Akampeleka mpaka sehemu pale watu wanapozikwa katika maziara, sehemu ya makaburi madha. Akamwambia hebu tusome katika kaburi, kuna kaburi limeandikwa, sikilia maneno, ishma'i lahdha. Akamwambia ya waqifa ala qabri, ewe ulosimama juu ya kaburi langu, la tataajab, usione ajabu, amsi kuntu mithlak, jana nilikuwa kama wewe natembea na niko bize, wa ghadan satakunu mithli, na wewe kesho utakuwa kama mimi. Yani kanu kama kunna, watu walokufa walikuwa kama sisi tulivyo, wasanakununa kama kanu, na sisi iko siku tutakuwa kama wao. Tumsaleni Mtume. Almautu babun huwa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru, laysa alghariba gharibu ash-shami wal yamani, innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani, la turhinna ghariban hala ghurbatihi, faddahru yanharuhu bidhulli wal mihani, safari ba'idun wa zadi lan yuballighani, wa quwwati dha'ufati wal mautu yatlubuni, wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha, Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Yule mmoja anawaambia watu, anawaambia al-Imam Ali Zainul Abidin Ibnu binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anaambia watu maneno mazito. Naomba sasa miasikilize haya maneno kwa wale ambao kila mmoja alikuwa hana time katika maisha yake ya kumpa Allah. Hata mwezi mmoja katika Ramadhani unashindwa ukakaa itikafu msikitini, ukasema nimenuia mimi niko msikiti huu kwa dakika chache, wewe hata huna time. Anasema laisal ghariba ghariba shami wal yamani, Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, mgeni sio anaotoka Tanzania kuelekea Kenya, Mombasa au Nairobi, au mtu ambaye katoka hapa, katoka Mwanza alaekea Shinyanga ama Dar es Salaam, huyo sio mgeni. Au akatoka Dar es Salaam akaeka Chake Chake Wete mkoani, huyu sio mgeni, kwa sababu akaenda kule anakutana na jamaa wana sura kama yeye, wana macho kama yeye, na wanazungumza lugha kama yeye. Lakini mgeni ni nani? Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, mgeni yule ambaye siku utashushwa katika kabri yako utakutana na munkari wa nakir, mubashirun wa bashir, wanakuuliza man rabbuka. Hau huu ndio ugeni, yani ni watu ambao hukuwahi kuonana nao wala kuwafikiria. Huu ndio ugeni. Kisha akasema la turhinna ghariban hala ghurbatihi faddahru yanharuhu bidhulli walmihani safari ba'idun wazadi lan yuballighani wa quwwati dha'ufati walmautu yatlubuni. Anasema safari baidun, watoto wamemzungukia mzee wao, wanamtazama, wanamkuta analia, sauti ya ng'ombe si ya ng'ombe, ya mbuzi si ya mbuzi. Ndio Allah katika Qur'ani anasema kalla idha balaghati taraq wa qila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin almasaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Kalla, itakuwaje? Idha balaghati taraq, roho itakapofika katika taraq. Na taraq ni jamu ya tarqwa, tarqwa ni mshipa mwembamba uliokuwa hapa. Waqila marraq, tafsiri ziko mbili. Moja, waqila marraq, nani atakayemtibia huyu asife? Specialist gani? Waqila marraq, tafsiri ya pili, nani atakayetoka naye katika nchi hii kwenda naye huko katika maisha yake mengine? Waqila marraq wa dhanna annahu alfiraq, huyu bwana aliona taishi milele, basi siku hiyo waltafati saqu bisaq, ataikwa muundi juu ya muundi mwenziwe, ila wen ila rabbika yaumaidhin almasaq, anakwenda kwa Mola wake. Aldhihabu bila auda, anakwenda wala harudi bila kuaga watoto wala familia. Si kama unaenda Cape Town, hapana, au Johannesburg au Newcastle, au unakwenda kule sehemu ya ndani kwa Wazulu, hapana, wala sio Msumbiji. Huku si safari ya Ingiltera, unakwenda urudi tena. Tunamwomba Allah atupe mwisho mwema. Ila rabbika yaumaidhin almasaq. Kibaya zaidi, fala saddaqa wala salla, anakwenda hana swadaka wala hana swala. Ndio sasa anawaambia watoto wake wamemzunguka, anawaambia safari baidun wazadi la yuballighani wa quwwati dha'ufati wal mautu yatlubuni wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Anawaambia safari baidun, hii safari ninayokwenda ni safari ndefu kweli kweli. Wazadi, na zawadi zangu, lan yuballighani, hazinifikishi. Kisha anawaambia wa quwwati, na nguvu zangu, dhafat, zimeisha. Mimi watu walikuwa wananiita bonge la mtu, jitu kubwa, lakini sasa hivi siko tena, mwili kama huyu mzee tayari unapukutika, hamna kitu. Wa quwwati dha'ufat, nguvu zimeisha. Wal mautu, na kifo, yatlubuni, kinaninyemelea, kinanifuata hivi. Madha baqiya, anasema wali baqaya dhunubi, wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Wali baqaya dhunubi, yamebakia madhambi yangu. Kisha na mtu ukitaka kufa unakufa siku 10, siku 40 nyuma. Yani yoyote anayetaka kufa katika dunia siku 40 nyuma ndo kila kitu chake kinaondoka, nguvu zinamalizika, uwezo wa kufikiri, kila kitu. Ndo unamkuta mtu amejinamia, kumbe tayari anahisi kuwa safari ndo iko karibu.
Sasa muda kama ule mwanadamu anatakikana sana kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazijua nyakati kama zile. Walibaqaya dhunubi lastu a'lamuha, yamebakia madhambi yangu, lastu a'lamuha, hata mimi mwenyewe siyajui. Nani hapa anakumbuka midhambi ya miaka 35 iliyopita? Nani hapa miongoni mwetu anakumbuka dhambi ya miaka 20? Walibaqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Nimalize dakika zangu na niaruke baadhi ya mazungumzo. Wazee wangu, mwanadamu anapokufa anakuwa hana nguvu ya aina yoyote. Naomba hapa nataka nizungumze kitu dakika 10 zilizobakia, lakini fikiria kitu hicho na wewe kisije kikakufika. Huyu bwana mmoja alikuwa anaitwa Malik, alikuwa anaitwa Anasun. Watu waliwahi kusema la yufta wa Maliku fil madinata, haifai kutolewa fatwa yoyote na Malik yuko katika mji wa Madina. Na huyu kitu kilichomfanya mpaka azungumza hivi kwa sababu ya ilmu yake, alikuwa na ilmu ya hali ya juu. Kuna mambo mengi hapa nimeyakata kwa sababu ya wakati wetu, haya tutazungumza mara nyingine ikiwa umri utapatikana. Basi huyu bwana aliwahi kupewa jina hili limadha? Kwa nini? Anasema ataduruna limadha? Kwa nini aliwahi kupewa jina hili la yufta wa Maliku fil Madina? Katika mji wa Madina hakufai kufutua fatwa yoyote, huyu shekhe akiwa yuko hapa. Alhadith baada dhalika, kuna tukio lilitokea. Inna mraata min nisai lmadina matat, kulikuwa kuna mwanamke katika wanawake ambao wema walikuwa wanaishi katika mji wa Madina, alitokewa na faradh, alikufa huyu. Allah alichukua amana yake. Walamma matat jia laha bilmughassila litughassilaha, baada ya kudondoka pale pale kama kawaida linavyojulikana, kwa sababu ni mwanamke, akatafutwa muoshaji yule yule wa kike, akaambiwa mama, wewe maarufu hapa. Lakini watu walikuwa hawajui kama yule mkoshaji tabia zake mbaya. Na hapa ndo inapendeza zaidi, mtu akifiwa na baba yake mwenyewe ndo amsitiri nani? Baba yake, mzee wako. Ukifiwa na ndugu yako, kwa sababu mtu anapokufa anakuwa na aibu nyingi, sawa bin Daud, aibu nyingi sana. Sasa kuna watu, kuna aibu fulani wakiziona wanakuja kuzizungumza nje. Na mtu kama atafiwa na mkewe, ikiwa yeye ana ilmu ya kuosha maiti, basi bora amsitiri nani? Mkewe mwenyewe kwa kumsafisha. Kama mzazi wako wa kike, basi kama una mahuti yako, madada zako, zungumza nao, waambie naomba mpeni stara ili aibu yetu ibakie kwetu. Sasa mama kama huyo akaondoka katika dunia. Alivyoondoka akaitwa mkoshaji. Mkoshaji almughassila litughassilaha, ili amkoshe. Walamma wadaa jismanu, ulivyochukuliwa ule mwili wa mama ule ukawekwa, wajaat almughassila, akaja mkoshaji, litasubba almaa ala jasadi almayit, ili kumwagia maji kuanza kumsafisha yule maiti mwenyewe. Wa bainama hiya fasabba almaa, wakati ule maji anamwagia yule mama, sasa ameanza harakati za kumsafisha maiti. Tumsalieni Mtume. Na mtu bwana akisema mimi fulani sitaki anioshe, msije mkampeleka, maiti itakuwa italeta tabu sana. Fulani sitaki aje kwenye msiba wangu, msije mkampeleka, nyinyi ndio mtakaotaabika, kwa sababu tayari huku duniani roho yake imeshaonesha nini, ye na huyu haelewani. Sasa na huyu subhanallah, yule mama ambaye anamuosha akaanza kumnyoshea vidole maiti, muoshaji anaanza kumtukana maiti asna alghusli, wakati ambapo anamuosha. Kumbe huyu mama ilikuwa ndo kazi zake. Sikiliza kile ambacho anachokisema. Akawa anaonyeshea ala farjiha, katika sehemu yake ya mbele, akasema inna hadha alfarj kathra ma dhana hadha alfajr.
Fadhakaraha bisuin, akaanza kumtaja kwa ubaya maiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya nani? Ya maiti wenu. Kisha hadithi Mtume akasema na nini? Na mnyamaze amasawi, kuhusu mabaya yake. Mtu akishakufa tayari ameshaondoka. Lakini kuna watu fulani wakiondoka katika dunia, huyu mzee alikuwa hatari sana. Unaanza kutaja mabaya. Tena wengine wako pale pale hawajamaliza kuzika. Hatari yake nini? Alikuwa hivi. Ile haifai katika Uislamu. Tusemeni la ilaha illallah. Lakini sisi tutatajwa vipi baada ya kuondoka kwetu? Watu watakutajieni nyinyi mliokuwa msikitini. Fulani bwana sehemu yake ilikuwa wapi? Msikitini fulani akikweko wapi? Wengine wanasema fulani tukiona msikitini tunamsikia raha. Yani watakutaja kwa sababu ya kukuona kwako wapi? Msikitini. Na watu 40 tu wakishuhudia kuwa wewe ni mwema, manake wewe unakwenda peponi wewe. Na ukifa na kalima yako la ilaha illallah, hukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulikuwa na madhambi ukasema astaghfirullah, basi wewe ni wa moja kwa moja. Tunamwomba Allah atujalie tuingie katika janna. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataenda peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Qila, sahaba wakasema, wa man yaba ya Rasulullah, hivi ewe Mtume yupo atakayekataa? Mtume akasema naam. Akaelekeza mambo mawili, akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi mtu huyu ataenda peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Wa man aswani, na atakayeniona mimi kasuku, basi huyo faqad aba, huyo mwenyewe ndo atakuwa amekataa. Sasa sikiliza, huyu mwanamke na yeye mkoshaji alipofika katika zile sehemu za tupu, qalat, akasema kathira ma zana hadha alfarji, ala, tunashukuru huyu bibi ameondoka. Waume za watu wote kapita nao. Angalia, anamsingizia na si kweli, lakini kwa sababu mdomo wake ulikuwa hawezi, lazima yeye maiti aitie nini? Aitie kasoro. Akasema inna hadha alfajr kathira ma zana hadha alfarji, huku tupu umefanya uchafu mwingi sana. Sasa sikiliza, ye maiti hasemi na watu wake hawapo, wamemwamini mkoshaji wakamwachia. Swali, atatetewa na nani? Na mimi nauliza swala hili, mtu kama huyu tayari kishakuwa maiti, la yataharak, yuko pale akigeuzwa huku na huku, anakubali, anaambiwa maneno kama haya ya kuzushiwa. Niambie, nani atakuwa mtetezi wake? Nataka kusikia kwenu. Allah, Allah. Hata mtu akiwa anakufanyia mambo chini kwa chini, usipate tabu wewe. Wewe fanya ibada tu, Allah ndo atasimama mbele yako. Hata mke akiwa anafanya mambo mabaya, mume akiwa anafanya mambo mabaya, mtu partner katika biashara anafanya mambo mabaya, usishughulike naye, wewe simama na Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Yeye anaona, basi yeye ndo atakuwa mlinzi wako. Sasa famadha hadatha, hal yutraku Allahu amran hakadha? Inabidi Allah ataliwacha tu jambo liwe hivi hivi, huyu mwanamke aseme anachokitaka, aone, aseme tu na Allah muachie. Imraatun mu'mina, mwanamke mu'min, wudhi'at ala khashabati alghusli, amewekwa anaoshwa kwenye mbao. Wa indama sabba alaiha almughassala almaa, mkoshaji alipokuwa anamuosha, dhakartaha bisu'in, akamtaja mwanamke mwema kwa ubaya. Wa qalat fi haqqiha kathiran ma zana hadha alfaraj farji, akasema huyu namuosha bure tu, lakini mchafu kabisa. Na atafufuliwa akiwa kila sehemu katika sura yake ana alama za maumbile ya wanaume. Ala, anazungumza maneno haya, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama, si vinginevyo, yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Iltaqatat biyadihi almughassila bijismin mayitan. Pale pale Allah akamwambia hapana, kama umezoea kuwasingizia watu, leo ndio mwisho wako wewe mwanamke.
Pale pale mkono wake ukaganda katika utupu wa ule mama, ukashika kabisa. Ala, mama kila akijaribu kuvuta anaona mambo sio mazuri, akaacha kusema yale maneno. Sasa akashika mkono wake ule uliokuwa pale, akaweka na mkono wa pili kuweza kujinasua, na wa pili ukashikana pale pale. Sasa mikono ikawa haifanyi kazi. Allah anataka kumtetea huyu mama. Tumsalini Mtume Muhammad. Haya mambo yapo na yanatokea. Sisi tuko baadhi ya watu tunawasingizia wanawake, fulani kafanya hivi fulani, maskini watoto wa watu wanakosa kuolewa, wanakosa waume kwa ulimi wako na mdomo wako. Mwanamke anakaa miaka nenda miaka rudi hapati mume, kumbe siku moja uliwahi kusema sehemu fulani mtoto wake yuko kadhaa, na watu wakasikia habari ile ikaenea. Mnajua masikio, hata ukiwa peke yako habari zitafika. Siku moja kuna mfalme. Mfalme alikuwa masikio yake makubwa sana kama ya punda vile. Sasa akawa anavaa kilemba, kile kilemba anafunika mpaka masikio, hakuna raia anayejua, lakini nywele zake zikawa kubwa. Mfalme siku hiyo akamwita kinyozi, akamwambia njoo, lakini siri yangu utaiona wewe, sitaki yoyote aione. Na siri watu wangapi? Asante habibi, nisaidia, una akili nyingi, Mungu akuzidishie. Siri ni huyu mmoja bwana. Kama ukishinda wewe kuiweka kifuani, hata mimi siwezi. Hufai kumpa siri hata shekhe umuone na ndevu kama mizizi ya bangi, kilemba kama tairi ya gari, hufai kumpa shekhe, hufai bwana. Hata tasbihi shekhe umuone kama mnyororo wa Honda, hufai. Ukimwambia shekhe, unajua mwaka fulani ilikuwa kadha, hapana, atakuchoma huyo. Atasema msimuone vile yule aswi imamu wa msikiti wa Makka, usimwambie siri yako. Yule bwana mnajua alikuwa kadha. Hapana, usimpe binadamu. Lakini Allah siri zako zote anakutizama tu, anamwambia madamu umetubia, tumekustiri na tumekusamehe na karatasi yako tumefuta. Huyo ndo Allah bwana na rehema yake, na ndo tuko katika mwezi wake. Tumsaleni Mtume Muhammad. Sasa mfalme akamwambia, bwana we, nakupa siri. Sasa kinyozi hajui siri gani. Mfalme anavua kilemba, kinyozi karibu ende mbio, sikio hilo. Ala, kumbe mfalme kila siku sikio kama popo. Mfalme akamgeukia akamwambia, siku utakaotoa siri hii ndio siku kichwa chako kitazama katika ardhi. Bwana akanyoa nywele za mfalme. Baada ya kumaliza tu akaondoka. Mnajua mtu ukiwa na siri umepewa, ni mfano kama umepewa sumu, ukiimeza unaona kama utakufa. Lakini akakumbuka kuwa kuna kifo, akaenda sehemu akachimba shimo katika sehemu huko katika mwitu, msitu huko, yuko shambani, akachimba shimo. Basi ili mradi yale alokaa katika moyo wake atoke, akainamia kwenye lile shimo, akasema, mfalme ana masikio kama ya popo. Asalala. Basi pale aliposema vile, pakaota mti, pakamea mti, mti ukakua, ukakua. Baada ya mwaka ule mti ukipigwa ukielekea huku unasema mfalme ana masikio kama ya popo, ukipiga ukielekea huku, habari zikaelea bwana. Kila mtu anaenda kule kijijini, mfalme. Zikaja habari, mfalme akazisikia, akasema fulani mtafuteni, mkateni kichwa. Akakatwa kichwa. Na mtu yeyote atakayepewa siri na mwenzake akaitoa, mtu huyo manake hapiti katika sirati, ataanguka fi matni jahannam, katika jahannam. Tumuombeni Allah tupe stara. Tumalize dakika 5. Basi huyu mama kana tabiatuha wa aghlaqat albab, alivyoona sasa mkono wake umeganda, hawezi kutaharaki, mlango uko wazi toka saa 4, toka asubuhi saa 1 anamkosha mama huyu mpaka saa 4, ule mlango akaupiga na teke, mikono imeganda, nini afanye? Sikiliza sasa, hata la taraha ahlu ala hadhihi alhal, mpaka watu wa maiti wasije wakamuona.
Wa ahlul maita kharij alhujra, watu wenye maiti wao wako nje kwenye mlango pale, yantadhiruna takfini aljasada, wanasubiri wapate kuuvisha sanda. Kishamaliza kuoshwa wauvishe sanda. Wakakaa saa 1, saa 2 mpaka saa 3, wakamuuliza anuhdhiru alkafana, wewe mama muda wote tuletee kafani huyu umweke. Sikiliza alichokijibu, akasema mahalan mahalan mahalan, subirini kidogo namalizia. Mdomo unasema lakini mikono ime nini? Ikafika mpaka dhuhuri sasa, watu washaka muda mrefu, wakamwambia we bibi toka, watu wamekuja wana shughuli zao, wanataka kwenda kuzika waondoke, wewe vipi, mbona mpaka mida hii? Yule mama mmoja akaingia na familia yake, wadakhalat ihdahunna, akaingia mmoja mmoja miongoni mwao, fawajatat mawqifu hakadha, wakakuta mama akashtuka, ala, mikono imeganda hapa. Alivyoona hali ile, pale pale akawaita watu wanazuoni wakubwa, wakaja, maiti iko pale imefunikwa na yeye mikono yake iko pale, wakasema madha nafalu, dakika 3 zimebakia, madha nafalu, nini tufanye? Katika ikhtalafa rai, rai zikagongana za mashekhe, wakasema aibu kubwa, naqta'u yadul mughassila, hapa cha kufanya tukateni mkono wa muoshaji. Ala, wengine wakaambia nyie hamjasikia hadithi ya Mtume aliposema alhayu aula min almayit, alikuwa hai ni bora zaidi kuliko maiti, vipi tutakata? Wengine wakasema naqta'u lahma almughassila, basi tukateni tumege kidogo nyama ya huyu maiti. Akawambia mwanachuoni wengine, hamjasikia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maiti ukimuumiza katika umaiti wake na yeye anasikia maumivu vile vile, lakini hasemi. Fakhtalafa rai, rai zikagongana. Inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, lakini Allah fahamu anamlinda huyu mwanamke kutaka kumfedhehesha yeye kwa huyu mama aliokufa ni msafi. Isma ila qauli alhabibi almustafa, sikiliza hadithi ya Bwana Mtume aliposema, wa huwa yaqulu fi hadithi, na pale aliposema Mtume, ittaqu da'wata almadhlum, ogopa dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, walau kana kafira, hata kama atakuwa kafiri, fa alaihi kufruhu, ukafiri ni juu yake, fa innama laysa bainaha wa bainaha hijabun, muyo alodhulumiwa baina yake na Allah hapana kizuizi, moja kwa moja, hata kama anaabudia jiwe, Allah anamwambia mja wangu sema. Wayaqulu Allah, na Mola anamwambia fa izzati wa jalali, na hapa kwa nguvu zangu na uwezo wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru kwa hili hata kama wewe maiti, muda mchache utauona. Wakhtalafa ar-ra'i, rai zikagongana, mama yuko pale anatetemeka, hajui nini cha kufanya, maiti nataka kuzikwa. Mmoja akasema fina malikun, fina malikun, tunaye sisi kijana Malik. Wakati huo alikuwa kijana mdogo sana. Wakasema fina malikun, tunaye sisi kijana anaitwa Malik, miaka 32 humo. Wakasema Malik atatoa fatwa gani hapa kama sisi tumeshindwa? Wakasema mwiteni tu Imamu Malik, na dakika zangu 3 zimebakia, naomba mniongeze 2 ziwe 5. Tumeridhika? Sizidishi za hapo, kesho msije mkako darasani. Malik akaja min warai hijabin, akasema jambo la kwanza nataka muweke pazia, kinga. Huyu mama sitaki kumuona mimi, si haki yangu kumuona. Imamu Malik kuja tu, hajataka mambo mengi, sijui kukatwa mkono, sijui unajua mjuzi hachelewi bwana. Lakini kama sisi mapoyoyo ajinga ndio hivyo, taomba dakika 5 tuongezewe, kumbe hamna kitu, kelele tu. Sasa Malikun akasema niekeni lile hijabun, akamwambia mama, sikiliza, haiwezi kutokea hili isipokuwa kuna kitu umefanya wewe. Madha qulta lilmayit, sema umenini, umesema kuhusu huyu mwanamke, umemwambia nini? Itokee tu kirahisi. Akamwambia ramaituha bizina hadha almayit ya imam, nimemshutumu kwa zinaa imam bwana. Mwenyewe akawa anajieleza, anasema tena ni kawaida yangu imam, leo ndo siku za mwezi 40, Hadha almayitu kathiran ma zana hadha alfarj, nilisema hichi kimaiti kilokufa, mchafu sana. Imam Malik akasema marhaban, tushapata dawa yako, wacha tujaribu, tutajua nini. Imam Malik akawaita kina mama walioshiba, anasema tunataka wale kina mama wanene walokuwa na nguvu zao kama kina Cynthia Rothrock, wale tunawataka wale. Kina mama wa nini? Tunataka wa mama 80. Kina mama wakahudhuria, walikuwa na nguvu, wameshiba maziwa mama yao kisawasawa. Basi wakaambiwa kisha njooni na fimbo za kweli kweli, kila mama katika 80 aje na bakora yake naye. Basi wamama 80 wakaingia. Walivyoingia wakaambiwa mtandikeni, idhribuha, mpigeni huyu. Ala, na kina mama wapate dini bana. Wakampiga kisawasawa, ya kwanza, ya pili, mpaka fimbo ya 80 ilipofika, mkono ukafunguka, utafikiri umeachiliwa, yani katika umeme umepigwa pap, ukafunguka pale pale. Tumsaleni mtu. Na dakika zangu zimebakia chache, tano nilizoomba zimebakia mbili, nisimame. Imam Malik akaulizwa, fatwa hii umeitoa wapi wewe? Akasema, alladhina yarmuna almuhsanati almu'minat, wale wanaume ambao au wanawake ambao wanawasingizia wanawake wema au wanaume wema kwa jambo la maasi. Anasema fajliduhum 80 jalda, mpigeni mtu huyo fimbo 80, wala takbalu shahadati lahu abadan, tena msikubali mtu huyo alozushazusha maneno ushahidi wa aina yoyote, hata kama atatubia. Anasema ndo nikaichukua hapa, ndo ikawa nusra. Watu wa mji mzima wakasema la yufta wa malikun fil Madina, haitolewi fatwa yoyote na Imamu Malik akiwa katika mji wa Madina. Sasa nimalize zile mbili zangu nilizopewa. Ndugu zangu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Siku yoyote ukisikia watu wanasema jambo, usije ukalisema jambo ambalo huna elimu nayo. Iliwahi kutokea bwana mmoja akatoka kwenye biashara zake, amekuja nyumbani kachoka. Alipofika pale akamwambia mkewe, nipikie chai, na imefika wakati wa sala dhuhur. Mwanamke akamwambia naenda kusali. Akamwambia naenda kunini? Kusali. Mwanaume akamwambia ukenda kusali wewe si mke wangu. Nimekwambia unipikie chai na mimi nakwambia unaenda kusali. Na mimi nauliza nyinyi ndo mababa na wazee mko hapa, huyu mwanamke kuswali kwake ni sawa au kupika chai, ipi sawa? Nataka nisikie, nimesikia sauti moja, mimi nataka nisikie, sije mkasema mimi sikusema. Kupika chai na swala bora nini kwake? Imamu asiseme. Kwa sababu napenda chai wewe. Sasa kupika chai ndio ilikuwa inafaa kwake, kisha atoke pale aende akanini, akasali. Sasa huyu mama akamwambia mimi naenda kusali. Mama akasali. Alivyosali talaka imetokea haijatokea? Nauliza tena, sijasema mimi, nyinyi ndio mnajibu. Imetokea haijatokea? Talaka haina mzaha bwana. Na yale maneno alizungumza kwa hasira, na bibi anampenda. Wakatoka wakaenda kwa shekhe. Walipofika kwa shekhe, haya masala si mepesi. Wakamwambia shekhe, bana, mimi mke wangu nimemwambia talaka tatu nimekuacha, akipika chai, na kweli akapika. Sasa itakuwaje? Shekhe akaona pale akivunja ndoa maanake kavunja msikiti, akajenga nini? Kanisa. Akamwita mama. Mama akasema mimi huyu mume nampenda, lakini talaka ishatokea na wala sitaki tena. Shekhe akamwambia mahlan mahlan, taratibu mama, hebu njoo tuonyeshe kwanza udhu unatiaje wewe. Yule mama alipokuja pale, kikawekwa chombo cha maji, unajua mama anavaa nguo ndefu, basi akatawadha mikono kaosha, lakini alivyoosha na uso wake, ilipofika sehemu ya mikono, kanzu yake alikunja mpaka hapa. Tuko pamoja? Akatia udhu akamaliza na kichwa, maji yameishia hapa. Mama anataka kusali, anambia shehe, ulifikiri mimi sijui kutia udhu? Mimi najua sana, toka miaka 7 nyumbani nasali mimi. Sasa kilichotokea, Shekhe baadaye akamwambia mume, mchukue mkeo, talaka haijatokea. Mwanamke akasema kwa nini? Anamuuliza, hivi kila siku ndo unavyotawadha? Anasema naam, toka miaka 15 hivi ndo ninavyotawadha. Akasema la takbalu salata bighairi udhui, swala ikubaliwi bila udhu. Wewe umetia udhu mpaka hapa na udhu natiwa mpaka huku. Jamaa akamchukua mkewe akarudi, wakaendelea kuishi. Angalia fatwa, watu wanaangalia mbali maslaha. Harun ar-Rashid aliinuka haswa akamwambia mkewe Zubaida, utalliquha talaqtuki thalatha, nimekuacha talaka tatu. Kumbe kosa akalifanya mamake, lakini hakuelewa vizuri. Baada yake alimwambia nimekuacha talaka tatu, ukilala ndani ya ufalme wangu. Na ufalme wa Harun ar-Rashid mkubwa, unaenea sehemu kubwa, Asia yote mpaka China, kwenda wapi, mpaka sehemu ya Afrika huku. Basi jambo la kwanza, Harun ar-Rashid baada ya kujua akakosea, akawakusanya maulama, kwa sababu maulama, alulama warathatul anbiya, maulama ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tumalize. Akawaambia, jamani, nimemwambia maneno haya mke wangu na ufalme wangu mkubwa, nakosa sila mke wangu. Maulama wakamwambia, shekhe, talaka imetokea. Ala, imetokea? Naam. Basi kulikuwa kuna kijana alikuwa anaitwa Muhammad ibn al-Yusuf al-Qadhi, mwanafunzi wa al-Imam al-A'zam. Akainua mkono wake akaambia, mashekhe wangu, mmemaliza wazee wangu? Wanasema naam. Akamwambia, iko njia huyu mfalme wetu akarudiana na mke wake. Watu wakaanza kunong'ona, huyu anataka tonge, anataka nini? Anasema hapana, iko njia. Wakaambia sema. Akasema nahnu la naqulu illa bidalili, sisi hatuzungumzi isipokuwa na dalili. Kijana mdogo wakati huo miaka 30 ngapi, Abu Yusuf al-Qadhi akasema kumwambia mfalme. Mfalme hajaambiwa njia gani ya kurudiana na mkewe, alikurupuka kwenye kiti chake cha mfalme kumshumu kwenye kipaji cha uso. Huyu sawa. Sasa kilichotokea, akamwambia antaamura Zubaida amabita fil masjid, muamrishe mke wako leo alale msikitini. Wakamwambia tupe dalili kwa nini alale msikitini. Akasema wa anna almasajida lillah, msikitini uko ufalme wa Allah subhanahu, mtamfuata imamu tena kwa Allahu akbar. Zubaida akalala msikitini, asubuhi ndoa yao ikaendelea. Hizo ndio ilmu. Nami niseme hapa nakupendeni wazee wangu na vijana wenzangu.